Basi shukurani za dhati zimwendee Muumba wetu aliyeumba dunia na mbingu na vitu vyote visivyoonekana na vile vinavyoonekana, na ndiye Bwana mleta uzima. Asante sana na shukurani sana na karibuni tena katika masomo yetu. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard au MBUI CHAWAGI. Leo nimekuletea somo jinsi ya kubana uke kwa kutumia karanga, faida za karanga kwa mwanamke, jinsi ya kubana uke kwa kutumia karanga. Mimi ni Dr. Kapilima, basi ungana nami. Facebook ni follow kama Dr. Kapilima, MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba, MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba na maarifa yangu. Lakini pia kule Instagram nitafute kama Khalid Kapilima, lakini pia Kapilima Habo au Dr. Kapilima. Lakini moja kwa moja unaweza ukanitafuta Twitter kama Dr. Kapilima, Raiki unaweza ukanitafuta kama Kapilima Wizard. Na WhatsApp basi nitafute kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana. Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School. Lakini pia Gongo la Mboto kituo kipya unaweza ukashuka, pia kuna branch yangu na kuna duka langu la dawa pia. Lakini pia ofisi zetu zinapatikana Gongo la Mboto. Ukihitaji dawa mkoani, nje ya nchi unatumiwa. Ndugu zangu watoto wa kike, lakini pia naweza kuwa faida kwa wanaume. Karanga zina faida nyingi sana. Mtoto wa kiume unapokuwa unatafuna karanga zinakupa ashki na zinakupa hamu ya tendo la ndoa. Lakini pia itakupa faida kuongeza mbegu za kiume au manihi. Lakini leo nimekuletea faida wewe mtoto wa kike. Zichukue hizi karanga, zioshe vizuri. Ukishamaliza kuziosha, chemsha maji yawe ya uvuguvugu. Chukua karanga zako hata robo, ziingize katika yale maji, alafu ziache ziroane saa 24. Baada ya hapo, chuje yale maji. Yale maji wewe mtoto wa kike utatumia kunawa ukeni, lakini pia unaweza ukawa unakunywa glasi kidogo tu, glasi ya kahawa ile. Faida itakupa kubana uke wako. Lakini kwa wewe mwanamme, ili uume wako uwe ngangari na uwe una nguvu, unaweza ukauoshea maji haya pia ukanywa. Ndugu zangu, karanga zina faida nyingi sana, nyingi sana katika mwili wa binadamu. Faida nyingine ambayo leo nataka nikupe ni maziwa. Karanga zako zisage, lakini pia saga na ndizi ya kuiva, changanya na maziwa, kunywa. Hii ni dawa nzuri sana katika nguvu za kiume kwa wale ambao wamepungukiwa nguvu za kiume, kwa watoto wa kiume. Karanga ukitafuna na ufuta, kwa wewe mtoto wa kike unaleta uteute katika uke wako, lakini unaofanya uke ubane, lakini unaofanya uke uwe na nguvu. Hata mwanamke naye ana nguvu za kiume, na ndio maana unakuta leo watoto wa kike wengi wanashindwa kufika kileleni, hawawezi kufika kileleni mapema. Unakuta mtoto wa kiume kishakojoa, lakini yeye bado mpaka umshikeshike. Sasa unapokula karanga na ufuta ukitafuna, yani ukizikaranga alafu ukapika kama kididia au ukatengeneza kama juisi yake, inakupa faida kubwa sana wewe mtoto wa kike ukiitumia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakusaidia na itakuwa nzuri sana kwako. Ndugu zangu, mimi Dr. Kapilima nimekuwa nikiendelea kufanya utafiti wa madawa, lakini pia ni mtengenezaji wa madawa, lakini pia ninauza dawa. Hii ni kiboko ya wachawi, ni dawa nzuri kwenye tiba ya uchawi. Lakini hii inayokuja ni chai ya baba, nzuri kwa baba kunywa, inaondoa uchovu, lakini hata mtoto wa kike unakunywa kwa sababu inaleta hamu ya tendo la ndoa, pia kwa kina baba inawasaidia. Naam. Hii inayokuja ni dawa ya vidonda vya tumbo ambayo wewe unaiteseka na vidonda vya tumbo, ukinywa dawa hii unapona kabisa. Lakini hii kwa wale ambao wenye UTI sugu, mkojo mchafu, hii inakusaidia na inakwenda kuondoa kabisa.
Lakini hii inayokuja ni dawa ya kuchua kwa ajili ya kukusaidia kukuondolea maradhi yoyote, maumivu yoyote. Lakini hii ni dawa ya kuondoa vitambi na mafuta na sumu ndani ya mwili. Naam, hii ndio ilikuwa faida ya karanga. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, itakusaidia. Karibuni katika ofisi zetu, tunaendelea kufanya tiba, lakini pia tunafanya